Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Redio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne tarehe 25 ya mwezi wa 4, kanisa linafanya sikukuu ya Mwinjili Marko. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 5 aya ya 5 hadi ya 14 na Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Marko. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko sura ya 16 aya ya 15 hadi ya 20. Yesu aliwaambia wale 11, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, tunapoadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Marko Mwinjili, tunatafakari juu ya wema usioharibika. Kwanza tunaweza tukajiuliza, Marko ni nani na ana historia gani katika utume wa kanisa? Mpendwa msikilizaji, Mwinjili Marko alikuwa ni kijana wakati wa utume wa Yesu. Alifanikiwa kusikia juu ya Yesu akiwa bado kijana mdogo. Alijiunga na kanisa la mwanzo kabisa huko Yerusalemu, na hivyo alipata kushuhudia miujiza mingi iliyofanyika kipindi cha mitume. Kwanza, alipata nafasi ya kuzunguka na kukaa miguuni kwa Petro katika utume wake wa mwanzo. Rejea waraka wa kwanza Mtume Petro sura ya 5 aya ya 13. Lakini pia alipata nafasi ya kufanya umisionari pamoja na Paulo na Barnaba. Wakapata kwenda kupatanisha Wayahudi na watu wa mataifa mengine katika kanisa la Antiokia. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya 25. Baadaye pia katika kuendelea kuinjilisha na kushirikisha upendo wa Mungu, aliambatana na Barnaba kwenda sehemu mbalimbali. Baada ya kupata uzoefu, Mwinjili Marko alienda. Baada ya kupata uzoefu wa kutosha, Mwinjili Marko alifika Misri na huko akafanikiwa kuanzisha kanisa ambalo liliendelea kushuhudia ukuu wa Kristo. Mpendwa msikilizaji, katika hayo yote Mwinjili Marko alijifunza mambo mengi. Kwanza, alipata kutambua namna gani nguvu ya Mungu inavyotenda kazi kupitia watu wake. Pili, kupitia kazi za kimisionari alizokuwa amezifanya, alipata kuelewa umuhimu wa kuwatumikia wengine na kuwasaidia wengine, hasa wahitaji, na kujenga umoja na uelewano kati ya mtu na mtu, jamii moja na nyingine, akitambua kwamba ni katika umoja tu ndipo watu wanaweza kukutana na Mungu na wala sio katika fujo au katika magomvi. Mpendwa msikilizaji, katika misionari wake alitambua vita vikali vilivyopo vya kiroho dhidi ya nguvu ya uasi. Lakini pia anajifunza jukumu zito analopewa mfuasi wa Kristo la kukabiliana na hatari na vitisho hivyo. Mtakatifu Marko anauona ushindi utapatikana tu kama mfuasi huyo ataungana na Mungu katika sala. Zaidi ya hapo ni anguko kuu. Mpendwa, hivyo Marko anapotuandikia juu ya agizo la Yesu la kuhubiri Injili kwa kila kiumbe, mwenyewe anajua uzito wake Na sio tu kazi ya kipindi chake, na sio kazi ya kipindi chake tu, bali kwa vizazi vyote, kuhakikisha viumbe vyote vinamgeukia Mungu. Mpendwa msikilizaji, agizo ambalo mwinjili Marko analiwasilisha mbele yetu la kumhubiri Kristo kwenda kwa watu wote ndilo hilo ambalo tunaendelea nalo mpaka leo. Katika maisha yetu tunapaswa kujitahidi kumfikisha Kristo kwa wengine. Pengine tunaweza tukafikiria kwamba kazi hiyo ni ya wale tu ambao wameitwa kama mapadre au watawa, lakini ni jukumu letu sisi sote katika maisha yetu ya kila siku. Tunaweza tukafikiri kwamba ni katika kutenda mambo makubwa ndipo tunapoweza kuwa tunainjilisha au kumfikisha Kristo kwa wengine. Lakini pale tunapoyatenda mambo madogo katika upendo mkubwa, tunafanikiwa kumfikisha Kristo na watu wengine wanafanikiwa kumtambua Kristo. Miongoni mwa mambo hayo ni kutoa ushauri mzuri kwa wale ambao wanahangaika, kutoa muda wetu kuwasikiliza watu, kumjibu mtu vizuri pale anapotuuliza au tunapoongea naye, pia kuomba msamaha pale ambapo tunakosea na kutoa msamaha huo. Mpendwa msikilizaji, hata tukiyafahamu maandiko vizuri kiasi gani, tukishindwa kuishi vizuri na wenzetu, ni dhahiri kwamba sisi wenyewe hatujainjilika bado. Tunahitaji tena kuinjilishwa. Basi tumwombe Mungu siku zote yale ambayo tunayafahamu, yale ambayo tumejifunza, yale ambayo tumefanikiwa kujaliwa na Mungu tuweze kuwashirikisha wengine. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Abias Mkwetu Tadeo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa
Na tulipokee